Mto Mara ambao unapita pembezoni mwa hifadhi hii ya taifa ya Serengeti. Kinachofanyika hapa ni kutafsiri tangazo la serikali namba 235 la mwaka 1968 ambalo ndilo linalotaja mpaka ambao una takriban kilomita 30. Na awali sakata hili kabla ya kuwekwa kwa mipaka hii, changamoto ilikuwa ni kwa wananchi kuto kutambua maeneo yanayotenganisha ardhi ya vijiji pamoja na hifadhi. Lakini kando na hili pia zipo ajira za muda ambazo zimepatikana kupitia shughuli hii.
Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia kusomba maji, nimeandikwa kibarua. Nimetokea kijiji cha Kalakatonga, wilaya ya Tarime. Tunaona mpo sawa kuweka mpaka. Tunawashukuru sana, mmetutengea eneo tengefu la kuchunga. Tunawashukuru sana, endelee kuweka hivyo hivyo, kuendelea huko chini mpaka mwisho wa safari.
Kazi hii tuliyoajiriwa kwa muda inatusaidia kuwanunulia watoto chakula, kuwanunulia sare za shule, madaftari. Nimefurahi nayo sana. Kwanza imetusaidia sana kuweka mpaka hapa, kwa sababu kulikuwa na migogoro, hatujui kwamba mwisho wetu tunafikia wapi.
Wangu alikuwa aendi kliniki, lakini juzi ameenda kliniki na bajaji mwanangu. Safi kabisa, inatusaidia sana.
Na tukiwa hapa katika eneo la kijiji cha Gibaso katika kata ya Kwihancha ambapo mpaka huu unaendelea kuwekwa, mkuu wa kanda hii ya Magharibi Martin Loiboki kutoka TANAPA amefika hapa kukagua namna shughuli ambayo inaendelea.
Hapa tulipo tuko kigingi, sehemu ambayo itawekwa kigingi cha 123. Kwa kweli tumeona maendeleo ya kazi ni makubwa na ni kazi nzuri, na naona zoezi linafanyika kwa amani. Hapa tumeona pia washiriki kutoka kijiji husika, na nimeambiwa pia kulikuwa na viongozi wa kijiji husika. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kazi inakwenda vizuri, na tupongeze timu ya wataalam, lakini pia na wananchi wanaotoa ushirikiano.
Kwa ripoti ya kwetu ni kwamba tunategemea ndani ya siku 3 zijazo tutakuwa tumefika SNP 248 ambao utakuwa ndo mwisho wa eneo la mpaka ambalo tulikuwa tumekabidhiwa ambalo lina takriban ya kilomita 30.
Kutoka hapa katika eneo la kando kando mwa mto Mara, mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.